But we need partners. Come there, join with us. Let's work together and get there.
Rais Kikwete ambaye yupo nchini Oman kwa ziara ya kiserikali ya siku 4 kwa mwaliko wa Mfalme Qaboos bin Saidi wa Oman. Katika siku ya pili ya ziara yake hapo jana, awali ametembelea jumba la makumbusho la majeshi ya ulinzi ya Oman na kushuhudia utiaji saini makubaliano ya mikataba miwili kati ya nchi hizo mbili, ukiwemo ule wa kuundwa kwa Baraza la Biashara la Tanzania na Oman na ule wa kuendeleza na kulinda uwekezaji katika nchi hizo mbili. Katika ujumbe wake, rais amefuatana na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Membe, waziri wa nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo, waziri wa biashara na viwanda Dr. Abdallah Kigoda, waziri wa kazi, ushirika na uwezeshaji Zanzibar Haruni Ali Suleiman na naibu waziri fedha Janet Mbene. Waziri wa Maliasili na Utalii Balozi Hamisi Kagasheki amesema swala la kuuza meno ya tembo si la Tanzania peke yake, bali ni swala la nchi mbalimbali zikiwemo Namibia, Zambia na Afrika Kusini, ambao nao wanataka kuuza sehemu ya meno ya tembo walionayo. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kufunga kongamano la kwanza la nchi za Afrika kuhusu usimamizi wa utalii endelevu katika hifadhi za taifa, Waziri Kagasheki amesema swala hilo si la ajabu, japo kuna nchi ambazo zinashangaa nchi ya Tanzania kuomba kuuza meno ya tembo. Sechelela Kongola ameandaa taarifa zaidi.
Mawaziri wa nchi 17 za Afrika pamoja na wadau wa masuala ya utalii katika bara la Afrika ambao wamehitimisha kongamano la kwanza jijini Arusha la nchi za Afrika kuhusu utalii endelevu katika hifadhi za taifa, ambapo waziri wa maliasili na utalii toka Tanzania Balozi Hamisi Kagasheki ndiye aliyehitimisha kongamano hilo. Balozi Kagasheki mara baada ya kufunga kongamano hilo, ambapo waandishi wa habari walitaka kufahamu kwa nini suala la meno ya tembo halikujadiliwa katika kongamano hilo, ambapo amesema mkutano ulikuwa unajadili swala la uhifadhi, lakini swala la meno ya tembo bado ni mjadala mkubwa.
Hawa NGOs lakini za Ulaya ambazo zinapinga, wao wanasema kwamba Tanzania isiuze, wanasema kwamba Tanzania inakuja na wazo la ajabu sana, lakini mimi ninasema kwamba tusipouza tufanyeje? Wanasambia tuzichome, lakini si kweli, kwa sababu hakuna nchi ambayo inafanya kitu cha namna hiyo. Na utakuta mimi nimesema kama wako tayari kutupa pesa kwa thamani ya nani, tutakuwa tayari kuchoma.
Pamoja na mambo mengine, lakini pia waziri wa maliasili na utalii amewataka watendaji wanaotoa vibali vya ujenzi wa hoteli za kitalii kuacha urasimu ili Tanzania iweze kupiga hatua, ikiwa ni pamoja na kuwa na vitanda vya kutosha vya wageni.
Kuna watu wameomba kujenga hoteli nchi hii ya Tanzania, wamezungushwa, wamezungushwa, wameondoka. Anakwenda Kenya inakuwa ni rahisi, anakwenda Uganda inakuwa ni rahisi. Akija hapa katika nchi yetu mtu anazungushwa mwaka mmoja, miaka miwili. Zipo kesi za Ngorongoro, wala sio kama tunazungumzia kitendawili, zipo kesi za TANAPA. Ingawaje kweli wanajitahidi, na niseme kwamba katika hizi mbili kidogo hata afadhali hata ya TANAPA.
Kongamano lijalo linatarajiwa kufanyika Afrika ya Kusini, ambapo wadau hao wamekubaliana mikutano iwe inafanyika kila baada ya miaka miwili. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.
Naibu Waziri wa Ujenzi Mhandisi Gerson Lwenge ameelezea kusikitishwa kwake na kasi ndogo ya ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami zinazofanywa na wakandarasi wawili kati ya watano waliopewa kazi hiyo mkoani Tabora. Mhandisi Lwenge amesema mkandarasi anayejenga barabara ya Puge Nzega yenye urefu wa kilomita 58.8 kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 66.3, kampuni ya CCC inasuasua na hakuna dalili za kukamilisha ujenzi huo kwa muda wa miezi 36 waliokubaliana katika mkataba. Mwandishi wetu Nico Mwaibale kutoka Tabora ana taarifa zaidi.
Naibu waziri huyo wa ujenzi ameanza kutembelea mradi wa ujenzi wa barabara ya kiwango cha lami kati ya Tabora hadi Nyahua yenye urefu wa kilomita 85 ambao hadi kukamilika kwake itagharimu zaidi ya shilingi bilioni 93.4, lakini tangu ujenzi huo uanze Januari 2011 hadi sasa wametekeleza kwa asilimia 16.12 tu.
Mradi huu wa kutoka Tabora mpaka Nyahua unakwenda vizuri. Yeah, unaweza kuona physically kwenye ground unaonekana ni progress ndogo, lakini material unaona iliyojaa hapa ya CRR. Kwa hiyo hii inaongeza progress yake, na ni mkandarasi ambaye tumeona mitambo inafanya kazi, hajasimama. Kwa kweli nimetiwa moyo.
Naamini kabisa atamaliza kwa wakati uliopangwa mkataba.
Safari ya naibu waziri inaendelea mpaka katika mradi wa ujenzi wa barabara ya Tabora hadi Puge yenye urefu wa kilomita 56.1 itakayogharimu zaidi ya shilingi bilioni 62.7 ambayo tangu Februari mwaka 2011 mpaka sasa wamefanya kazi kwa kiwango cha asilimia 23. Lakini mkandarasi anayejenga barabara ya Nzega hadi Puge yenye urefu wa kilomita 58.8 kwa zaidi ya shilingi bilioni 66.3 amemsikitisha naibu waziri wa ujenzi kutokana na kasi yake ndogo ya ujenzi na kutokuwa na dalili za kukamilisha kazi hiyo katika muda uliopangwa.
Haonyeshi kama ni kweli yuko serious kumaliza kazi hii. Maelezo anayoeleza hayana msingi, kwa sababu fedha tumeshamlipa karibu bilioni 10 amepewa, lakini hizo bilioni 10 hazionekani kwenye barabara. Hili ni jambo linalosikitisha, tutakwenda kuchukua hatua zaidi.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Nzega Bituni Msangi ameelezea masikitiko yake dhidi ya watu wanaohujumu miradi ya ujenzi wa barabara kwa kuibia mali mbalimbali na mafuta ya kuendesha mitambo.
Ninachowaomba waone kwamba huu ni mradi wa serikali na kwamba fedha zinazolipwa katika mradi huu ni za serikali, kwa maana ya kwamba ni jasho lao wao wenyewe wananchi. Kwa hiyo wanapoiba wanajibia wao wenyewe, na si hivyo tu, wanachelewesha ujenzi wa hizo barabara, kwa hiyo huduma zile muhimu zitachelewa pia kupatikana.
Kutoka Tabora ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.
Uchaguzi mkuu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida umemalizika ambapo Mgana Msindai amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama hicho mkoa wa Singida. Katika uchaguzi huo watu watatu walijitokeza kuwania nafasi hiyo, akiwemo aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho kwa kipindi cha miaka 10 Joram Alute ambaye ameangushwa katika uchaguzi huo. Leonard Manga na taarifa zaidi.
Zaidi ya wajumbe 847 walishiriki katika zoezi hilo lililoanza mapema majira ya mchana, ambapo mwenyekiti aliyemaliza muda wake ndiye alikuwa wa kwanza kunadi sera zake, akifuatiwa na Mgana Msindai na kuhitimishwa na Amani Rai. Matokeo ya awamu ya kwanza, Mgana Msindai alipata kura 407, Amani Rai kura 238 na Joram Alute alishika nafasi ya mwisho kwa kupata kura 194. Hata hivyo, uchaguzi huo ulirudiwa tena kwa wagombea wawili waliopata kura nyingi, ambapo Mgana Msindai alishinda kwa kura 673 dhidi ya kura 41 za Amani Rai. Katika hotuba yake ya shukrani, Msindai amesema atahakikisha kuwa anarejesha heshima ya chama hicho.
Kazi zenyewe tumezitamka: kujenga chama chetu, kurudisha jimbo la Singida Mashariki, kurudisha zile kata tano zilizochukuliwa na wapinzani na vitongoji vyote.
Lakini pamoja na hilo, akaamua kuachia nafasi yake moja ya uongozi ndani ya chama hicho.
Nilikuwa nimechaguliwa mkutano mkuu wa taifa kwa kishindo. Sipendi kuwa na vyeo vingi au nafasi nyingi. Hii nafasi ya kule Mkalama, lakini namwachia ndugu yangu ambao kura zilipeleka kidogo, anaitwa Shafi Juma.
Leonard Manga, TBC, Singida.
Na huko mkoani Mwanza, wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi mkoani humo wamemchagua Dr. Anton Diallo kuwa mwenyekiti mpya wa chama hicho baada ya kupata jumla ya kura 611 dhidi ya kura 328 alizopata Clement Mabina aliyekuwa akitetea kiti hicho, ambaye hata hivyo amepinga matokeo hayo yaliyompa ushindi Diallo kutokana na madai ya kukiukwa kwa baadhi ya taratibu za uchaguzi na kuahidi kukata rufaa. Mwenzetu Amicus Butunga ana taarifa zaidi.
Uwanja wa CCM Kirumba ambako wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM mkoa wa Mwanza wamejitokeza kwa ajili ya kushiriki kwenye uchaguzi wa viongozi wakuu wa chama hicho. Uchaguzi huu ukatanguliwa na wagombea wa nafasi ya wenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza kujinadi kwa wapiga kura.
Nimekuwa mwenyekiti wa vijana kuanzia mwaka 1983 wa tawi.
Kijana wenu kipindi cha nyuma nilikuwa katibu wa vijana wa mkoa huu.
Uzoefu ninao, udereva na international license. Msiwe na wasiwasi, gari letu la CCM litalifikisha salama kule mnapotaka lifike.
Kisha ukawadia muda wa wajumbe hawa kupiga kura.
Hatimaye matokeo yakatangazwa na msimamizi wa uchaguzi huu William Lukuvi, ambaye ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa.
Mwenyekiti mpya wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Mwanza aliyechaguliwa leo tarehe 16 mwezi wa 10 2012 na kupata kura 611 ni ndugu Dr. Anton Mwandu Diallo.
Matokeo hayo yakapingwa na Clement Mabina aliyekuwa akitetea nafasi ya wenyekiti CCM mkoa wa Mwanza.
Mimi nataka kusema hivi, mimi sitakubaliana na matokeo haya, lakini mimi pia nitakata rufaa kwenye kamati kuu kusudi waje waangalie kama kweli uchaguzi huu umetendeka kwa haki.
Nasema aliyozungumza Bwana Mabina ni haki yake, anao wajibu wa kukata rufaa kwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Hata leo hakuna wa kumzuia.
Amikusibutunga, TBC, Mwanza.
Jaji kiongozi Mahakama Kuu ya Tanzania Faki Jundu amesema hakuna sababu yoyote ya kucheleweshwa kusikilizwa mashauri kwa muda mrefu mahakamani ikiwa kila idara itatekeleza wajibu wake kwa wakati. Jaji Jundu amesema hayo wakati akifanya majumuisho ya ziara yake aliyoifanya katika mahakama ya wilaya ya Kisarawe iliyoko mkoani Pwani na kuzungumza na watumishi wa idara ya mahakama, huku akieleza kuwa wanatarajia ifikapo mwezi ujao watahakikisha wanaongeza kasi ya kusikiliza mashauri yaliyodumu kwa muda mrefu.
Wa mahabusu, mrindikano wa wafungwa ambao wako ndani ambao pengine wanangoja na mambo ya rufaa zao. Moja, tunadhani kwamba tunaanzia pale ambapo mtu amekuja mahakamani na ana haki ya kupata dhamana.
Kwa upande wake, msajili wa Mahakama Kuu ya Tanzania Benedict Mwingwa amesema wameandaa mpango mkakati wa kutenga fedha za kuhakikisha suala hilo lililokuwa linawakera wananchi kwa muda mrefu kwa kucheleweshwa mashauri linakwenda kwa kasi.
Hakuna pesa. Kwa hiyo uongozi wa mahakama unajitahidi kwa kadri itakavyowezekana pesa ziwafikie mpaka mahakimu wa mahakama za mwanzo za wilaya ili kusudi waweze kufanya kazi zao za kusikiliza mashauri na kuyamaliza kwa wakati kwa ufanisi.
Na mahujaji 60 leo wanatarajia kuanza safari yao kwenda Saudi Arabia kufanya ibada ya hija ambayo ni kutekeleza nguzo ya tano ya dini ya Kiislamu. Wakizungumza mara baada ya kukamilisha semina mbalimbali za namna ya kutekeleza ibada ya hija, baadhi ya viongozi na waratibu wa kituo cha maendeleo cha Kiislamu cha jijini Dar es Salaam ambacho kinaratibu safari hiyo wamewataka mahujaji hao kutumia mafunzo ya ibada hiyo kuendeleza uchamungu na matendo mema katika maisha ya duniani.
Ni safari ambayo twakusudia kwa kusafiri kwetu kwenda kufanya ibada ya hija, tutengeneze mawasiliano yetu vyema na Mungu wetu, na kwamba tuwe ni waja ambao wamezitoa nafsi zao kwa ajili ya Mungu wao, kama vile Mtume Ibrahim alivyojitoa kwa Mungu wake.
Yani kinachotakiwa katika safari ya hija ni ucha Mungu. Maana ke laisa alhaji liman rakiba tuyura, haikuwa ile hija tu kwa wale wenye kupanda madege, leo tumepanda Egypt Air, kesho Yemen Air, la.
Mahujaji wetu ambao wamejiandikisha IDC na tayari taratibu zao zimekamilika katika semina, pengine hawakujaliwa kufika, basi tunawaomba huko waliko waweze kufika mapema na taarifa hizi wazipate kwa mapema. Tunawahitaji wafike kwa sababu mambo yao yote yameshakamilika.
Mahujaji hao watatarajiwa kurejea nchini tarehe 9 mwezi ujao baada ya kukamilisha ibada tukufu ya hija huko Maka nchini Saudi Arabia. Mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa TBC1, na hii ni Jambo Tanzania.